Hey, karibu katika chaneli yetu ya teknolojia, chaneli ambayo inakupa maujanja namna gani unaweza kujiingizia kipato kupitia mitandao ya kijamii. Leo nakuletea habari nzuri, ni jinsi gani ambavyo unaweza ukaunga akaunti yako ya Facebook na website yako au na Instagram shop. Hivi ushawahi kusikia Instagram shop au ndo mara yako ya kwanza kusikia? Leo sasa nataka nikufundishe ni jinsi gani unaweza ukafanya hivyo. Bidhaa zako ziwe zinaonekana kwenye Instagram account. Maana mtu akiingia pale kwenye bio kunakuwa kuna kidude kile cha shop, maana mtu akiklik anakuwa anaona bidhaa ambazo unauza na bei na kila kitu. Ushawahi kufanya hivyo? Lakini kitu ambacho naweza nikakushauri kufanikiwa kufanya hivi, lazima uwe na account page yako ya Instagram iwe imejiunganisha na Instagram au uwe na website. Twende pamoja nikufundishe namna gani unaweza ukafanya kitu kama hichi. Ni kitu amazing ambayo inaweza kukuingizia kipato ukauza kupitia Instagram yako, ukauza bidhaa zako kupitia akaunti ya Instagram yako. Ufanikiwe kuunganisha page yako au bidhaa kwenye akaunti ya Instagram na ionekane kwenye akaunti ya Instagram, inatakiwa una Instagram account kama nilivyokuambia hapo awali. Kitu cha kwanza ni kuingia kwenye Instagram account yako. Baada ya kuingia Instagram account yako, kuna upande ambao unatakiwa uende, ni upande huu wa kwenye ambako waga una upload vitu vyako vyote kwenye account. Unaweza ukaiweka kama hivi, inakuja hapo. Kuna hivi vitufe vitatu, waga ni vitatu, kimoja, viwili, vitatu, viko kwa juu sana hivi. Unaweza ukavibonyeza hivyo vitatu, na kwa chini kabisa utaona sehemu imeandikwa setting, ila inatofautiana na mfumo wa simu. Hii hapa natumia ni Samsung, kwa hiyo ni mfumo wa Android. Kwa hiyo ukiona kuna option then setting imekuja kujitenga yenyewe. Kitu ambacho unakifanya, una open na setting. Baada ya ku open setting, kuna option nyingi zimekuja. Option ya kwanza ni followers and invite friends, kuna notification, kuna business. Hii hapa ya business ndo sehemu ambayo tunaenda tukaweka bidhaa zetu, tukawa tunawauzia watu kupitia Instagram account yetu. Kitu ambacho tunakifanya hapa, tunaiclick hii hapa. Baadaye tutaona option waga ziko tano hivi. Option ya kwanza tunaona promotion payments. Option ya pili tunaona shopping. Kwa hiyo kwenye option ya shopping ndo sehemu maalum ambako waga kunajitokeza shop yako online. Kwa hiyo unabonyeza hii hapa. Kwa hiyo unaona kwamba mimi nimeunganisha hii account na Shopify. Kwa hiyo Shopify imepitia kwenye Facebook. Kwa hiyo inakuja kuonyesha hivi. Kwa hiyo nikifanya hivi nakuwa nimejiunganisha katika kuuza bidhaa mtandaoni. Kwa hiyo utasubiri kwa muda, utaona kwamba bidhaa yako inatokea kwenye Facebook, kwenye Shopify, kwenye Instagram account. Kwa hiyo utakuwa unaona, kwa mfano utakavyoona, kitu ambacho utakiona baada ya kuunganisha hapo, inachukua kama muda kidogo, lakini siwezi nikaimagine muda gani. Hii hapa ni account yangu ambayo huwa natumia ili mteja anaweza kanunua bidhaa zangu. Ukiangalia hapa utaona kuna View Shop, ukiangalia hapa kuna kitufe cha begi, yani ni shop. Kwa hiyo ukibonyeza hapa utaona kuna bidhaa tofauti tofauti inauzwa. Kwa hiyo ni faida mojawapo ya kuuza bidhaa, mteja atanunua bidhaa yako kwa haraka sana, kama unavyoona bidhaa mbalimbali. Kwa hiyo bidhaa nimeiunganisha na Facebook ambayo imetokea kwenye Shopify website, kwenye yani ni website hii ya hii Instagram account. Kama unavyoona mteja anaweza kanunua baada ya kubonyeza hapo, mfano akibonyeza kwenye website anaenda moja kwa moja. Kwa hiyo hii ni elimu nzuri sana, ni kitu kizuri, mtu unapata kuwavutia wateja na unapata watembeleaji wengi kwenye Instagram, kwenye Facebook, kwenye website. Hii ni njia mojawapo tena kupata watembeaji wengi kwenye Instagram, kwa sababu inakuwa ni rahisi watu wa Facebook, wa Instagram kutembelea website yako. Kwa hiyo utakuwa umejijengea mazingira mazuri. Kwa hiyo njia hii mimi nakushauri uitumie, ni nzuri sana, nzuri ikitumia ili kukuza Instagram account yako. Asante sana. Ni kilo jambo inatakiwa hiyo bidhaa kabla ya kufika kwenye Instagram uiweke kwanza kwenye Facebook account. Na next video nitakuonyesha ni jinsi gani unaweza ukaweka bidhaa kwenye Facebook account. Nitakuonyesha jinsi gani unaweza ukamanage bidhaa zako kwenye Facebook account. Nina jinsi gani unaweza ukaitumia Facebook business account. Cha kufanya, subscribe kwenye channel yetu ili uwe unapata na Video zetu mbalimbali ambazo zinafundisha namna gani ya kujipatia kipato kwenye mitandao. Hii channel ni maalum kwa kujifundisha watu au watu kupata uelewa ni namna gani wanaweza wakatumia mitandao ya kijamii kujipatia kipato. Asante kuwa karibu na mimi, subscribe kwenye channel yetu, pamoja sana.